Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni simulizi ya Profesa Masumbuko. Tunaendelea sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mama yake Masumbuko alikuwa akizungumza na mwanaye kwamba alimuona kwamba jana yake aliondoka na msichana pale sokoni. Nini ambacho kitaendelea? Karibu twende pamoja. Suma, hayo unayoyafanya muda wake haujafika. Unakimbiza upepo mwanangu. Acha kudokoa. Subiri wakati wako wa kula utakula na kusaza mwanangu. Maneno ya mama yaliniumiza sana. Nilihisi mama atakuwa amejua kila kitu kuhusu tukio la jana. Ili kuhakikisha hilo, nikajaribu kupingana na hoja yake. Mimi nilipitia wakina Side mama. Mama, nilipita wakina Saidi bwana. Nilisema nikiamini napooza maji. Kumbe ndio kwanza nachochea kuni ili achemke. Unapoamkia Suma, sie tulishapita zamani. Jana sokoni umeondoka na msichana. Niliinama chini kwa aibu. Nilikata mti nikapiga mswaki huku nikiwa nimeshika njia ya kwenda bustanini. Nilienda kule kutafuta nyanya chungu na bamia za kupeleka sokoni. Sijui ndio yalikuwa mapenzi au ni utoto. Ila kama mapenzi basi nakubali, ila utoto nakataa. Maana kama ni utoto basi ningekuwa nikaacha kabisa. Lakini hadi nimekuwa mtu mzima bado hisia kali za mapenzi zilinisumbua dhidi ya binti yule. Kibaya zaidi alipojua nampenda, jamani. Niliteseka sana. Masumbuko mimi kwa kweli nimesumbuka kweli kweli. Nikiwa kule bustanini mara nyingi nilijikuta namkumbuka binti mrembo Skola, na nilijikuta na tabasamu mwenyewe. Natamani hata yeye huko alikokuwa angekuwa ananikumbuka, japo aniwaze kwa sekunde kadhaa, lakini sidhani kama aliwahi kufanya hivyo. Mchezo wa kufanya mapenzi mimi na Skola ulishamiri. Kila weekend tulikutana na kufanya yetu. Mama alichoka na tabia zangu, maana ilikuwa kila weekend nikifunga tu genge, Skola anakuja, ananipitia, tunaenda kufanya mapenzi. Vijumba vibovu, vichaka na mashamba ya watu ndo zilikuwa gesti zetu. Mama alinikataza kwenda gengeni, akiamini ndipo napata nafasi ya kufanyia ujinga wangu. Lakini ikawa ni kama alichochea moto. Skola alikuja hadi nyumbani, sasa tukawa huru. Sikuzipenda kauli za Skola, maana alipenda kufanya mapenzi na mimi, ila alikuwa ananiita mimi mshamba. Badala ya kusoma daftari zangu, nilianza kutafuta vitabu vya mapenzi, nikaanza kusoma ili kuona ushamba wangu uko wapi. Nakumbuka kuna kitabu nilikipata. Baada ya kukisoma, nilipata kujua mambo mengi. Nilikaa nikaisubiri kwa hamu weekend, nikiamini siku hiyo Skola ataniita baba wa utundu kwa kile nitakachomfanyia. Kulikucha, kiza kikaumeza mwanga, jua likachomoza tena likazama. Hatimaye ilifika weekend. Siku hiyo nilikuwa na hamu kubwa kuliko siku zote. Kwanza nilitaka kumwonyesha Skola kuwa mimi sio mshamba tena wa mapenzi. Nilijiandaa kumpa penzi ambalo litamfanya anikumbuke siku zote. Nakumbuka wiki hiyo pia Saidi alikuja na simu ya kaka yake ambaye anaishi mjini. Ndani ya simu ile kulikuwa na video kadhaa za ngono zilizoniongezea hamu na tamaa ya kufanya majaribio. Yani leo namweka zile staili za kwenye video, ngoja aje kwanza. Nilijisemea kimoyomoyo. Mama alienda zake sokoni, nikabaki nyumbani peke yangu. Mara kadhaa nilitazama saa kuangalia muda, niliona kama vile Skola anachelewa sana siku hiyo. Baada ya kusubiri sana, hatimaye Skola alikuja kwangu. Gauni alilokuwa amelivaa lilimpendezesha sana kuliko hivi vimini ambavyo anavaa siku zote. Sikutaka kuwa mshamba tena. Nilimpokea kwa tabasamu kisha nikainuka kumkumbatia, nikampiga mabusu kadhaa ya mahaba. Skola aliishia kuguna tu. Mapokezi yale kwake yalikuwa mageni. Alishazoea kunielekeza pa kushika na cha kufanya. Lakini Masu leo nilijua pa kushika na nini cha kufanya. Nilimkumbatia huku mkono wangu mmoja ukimpapasa makalio, mwingine ukimbana mbavu zake na kumfanya atoe sauti nyororo ya mahaba. Masu, una nini leo?
Aliniuliza baada ya kuona mashambulizi yamekuwa makali sana siku hiyo. Ndimi zetu zilikutana, tukaanza kudendeka. Masumbuko nilimtoa kimasomaso Skola. Hakuamini kwamba ni mimi nafanya yale. Hakunizoea katika staili ile. Siku hiyo tulifanya mapenzi karibu siku nzima. Skola alionekana kufurahia sana kuseksi na mimi, tofauti na mwanzo. Baada ya purukushani za hapa na pale, hatimaye tulimaliza mchezo wetu mchafu. Najua unashangaa kuuita mchezo mchafu. Ndiyo, ni mchezo mchafu, sababu hatujahalalishwa rasmi. Masu, aliniita Skola muda huo tuko uchi wa mnyama. Nilijua pengine Skola anataka kunisifia kutokana na show kabambe niliyokuwa nimeifanya siku hiyo. Lakini badala yake Skola aliniambia neno ambalo lilinivunja moyo sana. Mie naondoka zangu, naenda zangu huko mjini. Nilishtuka, sikuwahi kutegemea kukutana na jambo kama lile, hasa kwa mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kiasi kwamba ikipita wiki sijamuona napata shida. Unasema? Kama ulivyosikia Masu, mie naondoka zangu mjini na shule. Shule nini bwana? Mimi nataka maisha mazuri, sio shule. Nimechoka maisha kijijini mimi. Wazazi wako watakubali sasa kukuruhusu uache shule? Ni maisha yangu, wakitaka shule wakasome wao. Kauli za Skola zilinipa picha halisi ya maisha yake na tabia yake. Skola alikuwa jeuri sana, na sikujua alilelewa vipi na wazazi wake. Umeshafikiria kuhusu mimi Skola? Sasa we mwenyewe hauna hela. Unadhani mimi nitaendelea kupauka huku kijijini mpaka lini? Basi usiondoke kama hivi. Kama ni hela, mimi nimelima bustani yangu na wiki ijayo naanza kuvuna. Naomba usiende, nivumilie, mimi nitakupa hela. Yaani mimi nisubiri yale majani? Yana hela gani sasa jamani? Sikia, mimi naondoka na dada yangu. Amekuja amenawiri hatari. Alienda mweusi ti, sasa hivi amerudi mweupe kama mzungu. Kwanza yeye sio mzuri kama mimi, lakini amepata hela. Je, mimi? Dada yako anafanya kazi gani mjini? Ameniambia anafanya biashara zake tu za nguo. Ametuletea nguo nyingi. Hata ile gauni hapo ambao unaliona ni yeye ameniletea. Sawa. Sikuwa na jinsi, maana hata ningekataa Skola asingenisikiliza kabisa. Sasa kama mtu anawafanyia jeuri wazazi wake, mimi ni nani? Ila Masu, ukinisaliti halafu nikajua na kuacha. Siwezi kufanya hivyo Skola. Halafu wewe ushamba utaacha lini? Jamani Skola, na leo bado unaniita mimi mshamba? Sasa unadhani kunilambalamba vile nalegea ndio umekuwa mjanja? Kumbe ujanja ni nini? Uko na mimi hapa unaniita Skola. Niite majina mengine bwana ya kuvutia bana. Niite honey, sweetie, my love. Unakalia tu Skola Skola. Kwanza mimi silipendi hili jina. Nikifika tu mjini nalibadilisha. Nilibaki kimya nikimsikiliza Skola. Ningefanyaje? Na ndio wahenga washasema mapenzi upofu. Chongo kuona kengeza, kipenda roho hula nyama mbichi. Tulijikuta tunazama kwenye mapenzi mazito tena. Skola akionyesha kupagawa na mahaba yangu. Japo alijikaza ila macho yake aliongea. Niliyaona jinsi yalivyokuwa yananishukuru kwa dozi nzito niliyompatia. Mahaba yalizidi kiasi kwamba tukajikuta tumepitiliza muda bila kujua. Kilichonishtua ni mlango uliokuwa unagongwa. Masu! Nilitega masikio yangu nikiwa siamini kama ni sauti ya mama yangu ndio ambayo naisikia muda ule. We Masu, emfungua mlango. Naam. Sasa niliamini ni mama yangu ndiye ambaye anagonga mlango ule. Skola aliniingiza kwenye shida kwa mara nyingine. Mwili ulikuwa unatetemeka. Nilihisi baridi na joto kwa pamoja. Skola alikuwa kimya ananiangalia tu kama vile ananishangaa. Nahisi yeye kwake aliona ni jambo la kawaida tu. Hivi wewe mama yako si anajua kwamba umekuwa? Skola, unaongea nini wewe? Ningekuwa mkubwa si ningekuwa kwangu? Nalishwa, navalishwa, nasomeshwa. Ukubwa wangu uko wapi sasa? Skola alibetua mdomo akionyesha kudharau kile nilichokisema. Skola, ingia uvunguni. We, koma. Nikaumwe na nge mimi. Sasa naona unaogopa.
Ngoja mimi nikafungue mlango. Basi naye kabla sijamaliza Skola alishatoka chumbani huku mwilini kajifunika shuka tu. Nilishindwa kumzuia kabisa. Nikajikuta namwacha, nikabaki chumbani nimeshika kichwa. Hivi huyu ni binadamu au jini? Na hizo akili ni zake au ameazima? Nilijiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu yake. Karibu sana mama. Nilisikia sauti ya Skola akimkaribisha mama. He? Na wewe? Mama alishangaa kumwona msichana yule pale nyumbani. Ndiyo, ni mimi mama, alijibu Skola. Haya, usiku ushaingia, nenda nyumbani sasa. Sawa mama. Skola alirudi akanikuta nimejinamia sina usemi, maana kama ni kuyakanyaga nimeshayakanyaga kweli kweli. Mama ameniona, sasa ole wako ulete msichana mwingine humo ndani. Masu, nitakachokufanya, hata shetani atanichukia. Sikumjibu kitu, nilikuwa nawaza ni nini naenda kusema kwa mama. Skola alivaa nguo zake akaaga, kisha akaondoka zake. Nilishindwa kutoka chumbani. Mpaka muda huo nilikuwa nawaza imekuwaje, nimejisahau hadi mama amerudi. Sikutoka chumbani. Nililala, hata kula sikula. Asubuhi niliamka mapema kuliko siku zote, nikaenda zangu shule. Masomo hayakupanda kabisa. Mawazo yote yalikuwa nyumbani. Nikiwaza mama sasa atanifikiriaje. Siku hiyo nilitoroka shule, nilipoona sielewi chochote, akili yangu haipo sawa. Njiani nilikuwa peke yangu natembea, kichwa changu nimekiinamisha chini. Nikiwa sina hili wala lile, nilisikia nikiitwa na sauti ambayo nilihisi kuifahamu. Nilipogeuka sikuamini, nilimuona Skola akiwa ananikimbilia. Alipofika alisimama huku anahema kwa kasi. Skola, unafanya nini huku? Nilimuuliza kwa mshangao. Nimekuja kukuaga, mi kesho ndo naenda mjini. Yaani hapa ni kama bahati tu, maana nilikuwa nakufuata shuleni. Shuleni? Skola, unajua hatari ambayo ungeniletea? Unataka nifukuzwe shule? Ah, yani wewe unakuwa kama mwanamke muoga muoga. Unatakiwa kuwa mwanaume bana. Unaniangusha sasa. Lakini ni hakuna cha lakini. Kwanza mwalimu mkuu wenu mwenyewe hasemi wala hakoi kwangu. Kwa kuwa wewe ni nani Skola? Sitaki maswali, njoo hapa. Skola alinivutia kichakani. Mwanamke yule alikuwa na ujasiri mkubwa sana. Nami sijui kwa nini sikumbishia. Sikuwahi kubishana na maamuzi ya Skola. Sijui kwa nini. Huwa nabaki kuangalia tu na kuwa kama kondoo vile. Skola aliponifikisha kichakani, akijua moja kwa moja kwamba hapo hatuwezi kuonekana, alinivua begi langu mgongoni, kisha akafungua mkanda na zipu, akatoa bakora yangu. Wakati najiuliza anataka kufanya kitu gani, Skola aliitia mdomoni, akaanza kuimung'unya kama pipi ya kijiti. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanyiwa vile. Nilihisi mwili ukinsisimka sana. Ulimi ule wa moto ulifanya damu yangu kuchemka na kukaza hadi mishipa ikaonekana. Skola aliniweza. Sikuchelewa kufunga goli langu la kwanza. Likamwangukia kifuani mrembo Skola. Wow, za moto hadi raha, alisema Skola, kisha akatandika kanga yake chini, kisha akalala. Sikupata tabu kujua Skola anataka nini. Nami damu yangu ilikuwa imechemka haswa. Baada ya misuguano ya hapa na pale iliyopelekea hisia zetu kupanda maradufu, hatimaye tulizama kwenye ulimwengu mwingine. Tukazama kwenye tendo lililomfukuzisha Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden. Baada ya purukushani za hapa na pale, hatimaye nafsi zetu ziliridhika. Tuliamka tukajifuta vumbi na kujitoa nyasi. Kisha tulikaa chini ya mti tukipiga stori, huku nyingi zikiwa ni kuwekeana ahadi nyingi kati yetu. Masu, mi naondoka kesho na dada. Da, nitakumisi sana Skola. Halafu utaacha lini kuniita Skola? Nimekwambia wewe unaniita mpenzi au majina ya mjini, yale ya baby, dear, sweetheart. Lakini sasa mbona wewe unaniita Masu? Sawa, ila mimi usiniite Skola. Sawa, nimekuelewa. Sawa, mi naondoka ila nitarudi.
Ila nikirudi alafu nikasikia habari zako za visichana, Masu, na kuacha na sikupi tena mapenzi yangu. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Na kuahidi, moyo wangu nimekupa wewe. Mpaka utakaporudi nitakuwa nikiusubiri tu. Kweli Masu? Kweli baby. Skola alitabasamu kisha alisimama nami nikasimama tukakumbatiana. Tulitoka mpaka barabarani. Skola aliniaga kisha akashika barabara ya kwao na kuanza kuondoka, akiniacha mimi nimeganda kama sanamu. Moyo uliniuma sana kumwona Skola wangu anaishia mbele ya macho yangu. Shingo iligoma kugeuka. Nilimwangalia kwa huzuni, machozi yakinitoka. Niligundua kwamba nampenda sana msichana yule. Alishaingia moyoni mwangu na kujenga makazi yake. Baada ya dakika kadhaa za masikitiko, hatimaye niligeuza shingo. Taratibu nikajitahidi kunyanyua miguu yangu na kuanza safari kuelekea nyumbani. Siku, wiki, miezi, hatimaye mwaka ukatimia bila kumtia Skola kwenye mboni za macho yangu. Iliniwia vigumu sana mwanzoni. Nilimisi sana mapenzi yake. Nilimisi kumbatio lake na busu lake. Hatimaye nilizoea, nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nilisoma kama kawaida na kuwa Masumbuko yule mtiifu kwa mama yake. Sikutaka kabisa kujiingiza kwenye mapenzi tena. Sio kwamba sikuona mabinti wengine wazuri, hapana. Niliitunza ahadi yangu niliyoiweka chini ya mti kule kichakani nikiwa na kipenzi changu Skola. Akili yangu nilihamishia darasani. Nikasoma kwa bidii na kufanya vizuri zaidi kwenye masomo yangu. Hatimaye mwaka wa pili ulikatika bila kumuona Skola wangu. Muda huo niko kidato cha 4 hadi nikamaliza mitihani yangu bila kumuona Skola. Ni katika kipindi hicho ndipo niliwaza kuanzisha mahusiano mapya. Nilihisi Skola wangu hatorejea tena kabisa. Macho yangu yalitua kwa binti mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa mwenyekiti pale mtaani. Alikuwa mrembo sana, lakini hakumfikia Skola wangu. Kingine hakuwa mjanja kama Skola. Bado alikuwa na ushamba mwingi kijijini. Nakumbuka siku moja nilikutana naye kisimani, ndipo nilipoanzisha maongezi. Mambo Diana. Kaka, hizo salamu za mjini jamani, mi sizijui. Diana, ina maana wewe hujui kusema poa? Hapana kaka, nilishakatazwa mimi. Sawa, mi nina shida na wewe kesho jioni. Naomba tukutane pale uwanjani wanapocheza mpira. Kaka, mi naogopa. Sasa unaogopa nini Diana? Mama anasemaga nyie wanaume mna tabia mbaya, mtaniingiza mimi bado mdogo. Usiogope, tutaongea tu. Kutokana na usomaji wangu wa vitabu vingi vya mapenzi, tayari nilijikuta na kuwa mzoefu. Nilimsogelea Diana hadi alipokuwa, nikamshika mkono wake. Diana alianza kutetemeka, nikamvutia kwangu, nikamkumbatia. Diana, usiogope. Alitulia hasa baada ya kuanza kuzipapasa mbavu zake taratibu. Chuchu zake zilikuwa zimesimama haswa. Ziliponigusa tu kifuani, nilihisi kuchanganyikiwa haswa. Kiukweli moyo wangu haukuwepo kabisa kwa binti huyo. Ni wazi kuwa niliongozwa na tamaa tu. Kaka Masu, niachie, alilalamika kwa sauti ya puani iliyonipa nguvu ya kuendelea kumchezea binti huyo. Niliingiza mkono kwenye tisheti yake nikaanza kuzipapasa chuchu zake. Diana alianza kutoa pumzi ndefu huku analegeza macho yake. Kipindi hicho sikukumbuka tena ahadi ya Skola. Damu yangu ilichemka haswa, bakora yangu ikasimama kama mnara wa Babeli. Na vile nilikuwa na siku nyingi sijafanya mapenzi, nilikuwa na msisimko wa ajabu. Nikajikuta nataka kumalizana na Diana pale pale kisimani. Twende huko. Nilimvuta mkono Diana ambaye hakuwa na kipingamizi tena. Hata zile kaka zilipungua. Nadhani ni vile nilimgusa sehemu ambazo haziguswi hovyo. Nilimsogeza mbali na kisima, nikaingia naye kichakani. Nilianza kumpapasa binti yule, nikamvua kanga yake, nikaitandika chini. Masu, mi sijawahi, naogopa. Unasema ina maana wewe ni bikra? Ndiyo. Nguvu ziliniishia kabisa. Sikuwa nimewahi kumtoa bikra mwanamke yoyote yule, ila nilikuwa nasikia tu kwamba wanaumia sana. Na kisimani ni mbali sana.
Angerudi vipi kwao na ndoo ya maji? Nilichukua kanga yake nikampa ajifunge. Diana alikuwa akionyesha kukolea tayari na alihitaji penzi langu. Alipokea ile kanga yake kishingo upande. Akajifunga kisha akasimama akaniangalia kwa macho yaliyolegea haswa. Kaka Masu, kwani hunifanyi tena? Swali lile lilifanya damu yangu ikachemka haswa. Bakora yangu iliyokuwa imesinzia ikasimama upya. Mate ya hamu yakanidondoka. Kaka Masu, mimi nataka tufanye ila usiniumize. Si utafanya taratibu eti kaka Masu? Diana alisema akianza kuvua nguo zake taratibu, kanga yake akaitandika tena chini. Nilishindwa kujizuia. Kama ni majaribu basi alifikia pabaya sana. Maji yalikuwa shingoni. Diana alivua tisheti yake. Chuchu zake zilisimama bila jeki. Kifua chake kilipambwa na embe dodo mbichi zenye kuvutia. Nilimsogelea karibu, nikapeleka mkono wangu nizisugue zile embe changa zenye uchachu na utamu kwa mbali. Akili yangu ilifanya kazi ghafla, nikawa kama nimetoka kwenye usingizi mzito. Nikaiokota ile kanga ya Diana nikamfunika kisha nikamwambia, "Vaa Diana, sio hapa, wahi nyumbani." Lakini kaka Stop Diana. Jioni njoo uwanjani kama unataka kufanya. Huku ni mbali sana, utarudije nyumbani na ndoo ya maji? Nilitoka nikaenda kisimani nikajaza madumu yangu kisha nikayaweka kwenye baiskeli yangu. Niliondoka Diana akiniangalia kwa macho yenye matamanio. Njiani nilikutana na kaka yake Diana akiwa anaelekea kisimani. Nikahisi moja kwa moja anamfuatilia dada yake. Nilivuta pumzi ndefu kwa kujiepusha na msala ule, maana kaka yake anajulikana ni mkorofi sana pale kijijini. Nilifika nyumbani nikamkuta mama anafua. Masu, mbona umechelewa hivyo? Ah, baiskeli mama ilinisumbua sana mama. Nilimjibu mama huku na kuepesha macho yangu, maana mama ana tabia ya kuuliza huku anakuangalia machoni. Kama unadanganya huwa anajua. Haya, Skola amekuja hapa, ametoka muda sio mrefu, amesema nikusalimie. Nilishtuka, mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio. Masikio yangu hayakutaka kuamini kama yamesikia jina la Skola. Mama, unamaanisha amekuja hapa? Mama alikaa kimya. Inaonekana hakupenda vile ambavyo nilipokea swala la Skola. Nilisimama nikapanda baiskeli yangu nikaanza kuondoka. Masu, we Masu, Masu! Nakuja mama. Nilishika njia kuelekea kijiji cha kina Skola. Nilikimbiza sana baiskeli siku ile, pengine kuliko siku zote ambazo nimewahi kutumia usafiri ule. Nilijua ningemkuta njiani, lakini wapi. Nilizidi kutokomea porini mpaka nafika kijijini kwao, sikumwona Skola. Jasho lilinitiririka, lilikuwa linatoka kama maji. Mapigo ya moyo wangu yalienda mbio. Nikaenda mpaka kwao, nikasimama kwa mbali. Bahati nzuri nilimwona yule msichana aliyenipeleka kule ambako Skola alikuwa anapenda kuota moto. Mambo. He, we kaka, hiyo baiskeli mpaka uzeni kwako uko nayo? Hapana bana, naona mambo sio mabaya. Kitumbo kimejaa. Ndiyo, mi nimeolewa tayari. Okay, sawa. Sasa mi shida yangu kama ya siku ile. Nataka kumwona Skola, nasikia amerudi. We kaka ni wa ajabu kweli. Haya, Skola yuko kule kule nilipokupeleka siku ile. Moyo wangu ulishtuka. Sikutaka kuamini kama Skola bado ana mahusiano na yule baunsa wake. Unamaanisha yupo kule kwa yule baunsa? Ndiyo, yupo kule kule. Tabasamu langu lilipotea ghafla, hata hamu ya kumuona ikapotea kabisa. Niligeuza baiskeli yangu bila kumwaga yule binti aliyebaki amesimama anasikitika. Nilisukuma baiskeli yangu, sikuwa na nguvu ya kuiendesha. Sikutaka kuamini moja kwa moja. Nilikatiza nikashuka njia kwenda kumuona Skola wangu kama kweli yupo kule kwa yule baunsa wake. Nilifika nikasimama kwa mbali, moyo ukiniuma sana. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Sikuwa na uwezo hata wa kuleta fujo. Ni wazi yule jamaa ananizidi ubavu, atanipiga niumize. Nilipaki baiskeli yangu nikaanza kupiga hatua zangu kusogea kwenye ile nyumba. Hatua zangu zilikuwa nzito.
Lakini nilijitahidi nikasogea karibu na kijumba kile cha udongo kilichoezekwa kwa nyasi. Hakukuwa na mabadiliko yoyote, zaidi nyasi zilijaa na kufanya kutishe. Kwa kuangalia huwezi kuamini kama mwanamke mrembo kama Skola yuko ndani kwenye kile kijumba, tena akiwa uchi wa mnyama, akiwa amekalia kigodoro kidogo kilichochakaa na mashuka machafu ambayo yana miezi kadhaa hayajaona maji. Nilisogea mpaka dirishani. Nilichungulia nikamwona mwanaume yule amemuinamisha Skola wangu, halafu amesimama nyuma yake anamsurubisha kwa bakora yake. Maskini Skola alikuwa anatoa kilio kuonyesha mahaba yamefika penyewe. Tofauti na siku ya kwanza kumkuta katika hali ile, nilisimamisha na hisia kali zilinijaa. Lakini siku hii ilikuwa tofauti. Hasira zilinikaba. Nikajiuliza inakuwaje Skola ametoka nyumbani kaniulizia na sasa hivi yuko kwa mwanaume mwingine anafanya mapenzi. Nilipandisha hasira kiasi kwamba sikuwa na uoga. Hasira ilinipa ujasiri, nikajikuta nimeropoka. Skola! Wote walishtuka. Yule jamaa alijitoa kwa Skola, nikaona bakora yake iliyong'aa kama imetoka kupakwa mafuta. Nilishangaa baunsa yule kwanza hakuwa na bakora kama ya kwangu. Yangu ilikuwa mashine haswa. Sijui Skola alimpendea nini yule jamaa. Yule jamaa alijifunga taulo lake, akatoka nje akanikuta nimesimama. Tukabaki tunatazamana tu. We fala, kila siku unakuja kuharibu starehe za watu. Nilinyamaza, sikumjibu kitu. Moyoni nilikuwa na hasira hadi macho yalikuwa mekundu. Alinisogelea yule jamaa bila kuuliza, alinipiga ngumi nikaanguka pembeni, damu zikanitoka mdomoni. Kabla sijakaa sawa, akaanza kunipiga mabuti ya tumboni. Hey Seba, muache bana, utamuua, alisema Skola baada ya kuja na kunikuta nimelala pale napigwa. Unamjua huyu kenge? Yule jamaa aligeuka akawa anamuuliza Skola. Nilisimama kwa hasira, nikaona ubao pembeni nikauokota. Kabla yule jamaa hajageuka nikampiga nao kichwani. Masu! Aliita Skola huku ameshika kichwa. Muda huo jamaa yuko chini ametulia kabisa. Masu, umeua! Skola alishika kichwa. Na mimi sasa akili yangu ilirudi, nikaanza kujutia kwa nilichokifanya. Sikutaka kukaa pale tena. Niliondoka nikapanda baiskeli yangu. Nilifika nyumbani nikamkuta mama akiwa anakula. Aliponiona tu aliona kitu cha tofauti. We Masu, umepigana? Nilisimama sikumjibu kitu. Alisimama akaenda jikoni akarudi na maji ya moto akaanza kunikanda. Machozi yalinitoka, ndipo nikaamini hakuna mwanamke wa kunipenda kama mama. Mama yangu hakuniuliza kitu. Najua alijua kama nimepigana, na nimepigana sababu ya Skola. Niliingia kulala nikiwa na mawazo mengi sana. Kichwani nilikuwa na mawazo makubwa, nikijiuliza yule jamaa alizimia au alikufa. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa, nikiamini jela inanihusu. Usingizi ulikuja kwa tabu sana siku ile. Kulikucha, nikaamka nikiwa na wasiwasi kuwa muda wowote na kuja kuchukuliwa na polisi. Ile siku ikapita bila chochote kutokea. Na siku ya pili ikapita, hatimaye wiki ikaisha. Kidogo nikapata matumaini. Moyoni niliapa kwamba sitokuja tena kuwa karibu na Skola. Siku moja nikiwa bustanini napalilia, ghafla nilisikia sauti nyuma yangu. Masu! Nilishtuka nikageuka. Sikuamini, alikuwa ni Skola amesimama. Skola alikuwa amependeza haswa. Alionekana ni wa mjini haswa. Skola alivaa suruali iliyombana na kumkaa mwilini, na juu alivalia tisheti nyeupe na nywele zake alizitengeneza, yani kiufupi alivutia mno. Nilimshangaa kwa dakika kadhaa bila kupepesa macho. Kosa nililolifanya ni kushia funguo ya moyo wangu na Skola, maana kila nikifunga moyo wangu Skola akija anaufungua kirahisi. Kilichotokea hata sijui ni nini, ila nilijikuta tu Skola anarudi kwenye makazi yake moyoni mwangu. Huwezi amini, sikuwa hata na nguvu ya kumkaribia Skola wala kumhoji kwa nini alinisaliti. Mdomo ulikuwa mzito sana. Ghafla niligeuka bubu. Skola alishagundua kwamba mimi ni mdhaifu wake.
Alinisogelea akanikumbatia na matope yangu, akapitisha ulimi wake sikioni kisha akanipiga busu. Ghafla nilisisimka sana. Nikajikuta nafumba macho yangu kwa utamu. Vinyweleo vikasimama, nikajikuta nimetamka neno ambalo sikujua limetoka wapi. Nakupenda sana Skola. Skola hakujibu, aliniangalia machoni huku anatabasamu. Mikono yangu ilitua kiunoni kwa mwali huyo. Aliniteka moyo wangu kwa mahaba yake. Amekuwa kama shetani anayetembea kwenye misuli inayosukuma damu mwilini mwangu. Amejigeuza na kuwa kama mtoto mdogo machoni mwangu, kiasi kwamba hata akiunyea mkono si ukate na uosha. Skola, kwani umenipa nini? Nilimuuliza Skola sababu kwa maajabu anayonifanyia sikujua kwa nini bado namng'ang'ania. Mahaba mpenzi, alijibu, kisha akanipiga busu mdomoni, kisha akaniachia. Jembe liliingia dosari, lilikuwa zito kuliko mlima Kilimanjaro. Nilitupilia mbali nikajisogeza kwa kipenzi changu Skola. Masu, mimi naondoka kesho kutwa. Taarifa ile ilikuwa kama msumari wa moto moyoni mwangu. Nilihisi kunyong'onyea sana. Nikiwaza ni miaka imepita bila kumtia machoni tabibu wangu wa maradhi ya mapenzi. Masu, mimi nitarudi. Skola, mbona mapema? Ndio kwanza macho yangu yameona tena na ndio anataka kunikimbia tena. Masu, leo nataka tulale wote. Kuna chumba cha rafiki yangu kijijini kwetu. Kulala nje? Mama yangu hata nielewa kweli. Unatakiwa uwe mwanaume wa kweli. Mi mbona nalala nje Masu? Usiniangushe. Skola baada ya kuniambia vile, aliniambia jioni ya siku ile niende kijijini kwao. Nilibaki na mawazo tele kichwani. Nilimpenda sana Skola, lakini swala la kulala nje ya nyumbani lilikuwa gumu sana. Lakini pia ningempata wapi njiwa wangu akipeperuka? Ni lini tena atakuja kutua kwenye mti huu? Nilibaki njia panda. Kwa kweli sikujua niende kushoto au kulia. Moyoni nilishindwa kuamua. Niliwaza kumkosea tena mama yangu kwa mara nyingine sababu ya mapenzi ya Skola. Skola aliniacha njia panda. Ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu. Sikutaka kumkosea mama yangu, lakini pia tunda la Skola nililitaka. Sikulima tena. Nilijikokota taratibu kurejea kambini, yani nyumbani. Kichwa kilikuwa kizito sana. Nilitembea huku nimeinama kama kobe. Mwendo wangu wa kinyonga ndio uliofanya watu kunishangaa. Nilikuwa tofauti na siku nyingine. Mwendo wangu wa kinyonga ndio uliofanya watu kunishangaa. Nilikuwa tofauti na siku nyingine. Sikuwa Masu yule mcheshi kipenzi cha watoto. Moyo wangu ni kama ulikufa kwa muda na akili yangu ikasimama kwa kuelemewa na mawazo. Maamuzi ndio kitu kilitakiwa muda ule. Maamuzi ambayo ni lazima yalete hasara kwa upande mmoja. Nilifika nyumbani, sikumkuta mama, bado alikuwa gengeni. Nilienda kuoga, nikala, nikaanza kuchanganua akili yangu. Kati ya mama na Skola, nani nimkosee? Majibu yalikuja mengi, ikawa kazi kwangu kuchagua. Mwisho nikaamua kumkosea mama yangu, nikiwa na sababu zangu. Nilipima upendo wa mama yangu na Skola, yupi ananipenda? Jibu likaja jepesi tu kwamba hakuna mwanamke wa kunipenda kama mama yangu. Nikajiuliza pia, ni nani nikimkosea itakuwa rahisi kunisamehe? Jibu likaangukia kwamba ni mama. Basi nikajiandaa, muda huo kigiza kilishaanza kuingia. Nilitoka na baiskeli yangu nikaacha ujumbe mezani kwamba naenda kwa rafiki yangu kijiji cha pili, nitarudi kesho, hivyo asiwe na wasiwasi. Nilizungusha pedeli, safari haikuwa fupi. Hatimaye nilifika kijiji cha pili. Siku hii sikupata tabu kumpata Skola, ni kama alikuwa ananisubiri. Nilimkuta sokoni, aliponiona tu alinikimbilia. Masu, nilijua usingekuja. Alinilaki kwa tabasamu, akionyesha kufurahia mno ujio wangu. Hii ilinipa faraja kuona kumbe Skola huwa ananifikiria. Kwa mbali nilimwona yule bouncer ambaye nilimpiga na ubao siku ile akazimia. Niliogopa sana, nikawaza pengine Skola amenileta kule ili nilipiziwe kisasi. Nilimwangalia hadi Skola akashtuka, akafuata uelekeo wa macho yangu.
Ah, achana naye yule bwana, fala tu yule. Anachukua wasichana kibabe sana hapa kijijini. Skola, unamaanisha hata wewe alikuchukua kinguvu? Yule anaitwa Seba. Kijiji hiki kinamwogopa sana. Huwa akimtaka binti yoyote yule anamchukua hata mbele ya wazazi wake. Maneno ya Skola yalinipa moyo, nikaamini huenda kweli na Skola wangu hakufanya yale kwa hiari yake, pengine alilazimishwa. Karibu sana kijijini kwetu, alisema Skola. Muda huu ameishika baiskeli yangu ananiongoza na njia. Asante sana Skola. Oh, sorry baby. Nilijikuta nasahau sheria za Skola wangu. Anapenda sana majina ya kizungu. Safari iliishia nje ya kijumba chenye chumba kimoja tu na juu kiliezekwa kwa nyasi. Karibu, alisema Skola huku anaingiza baiskeli yangu ndani ya kijumba kile. Niliingia ndani, kulikuwa na giza totoro. Skola aliwasha koroboi, ikarejesha mwanga ndani ya chumba kile. Angalau ndani ya kijumba kile vitu japo vichache lakini vilipangiliwa kwa mpangilio. Hakukuwa na vitu vya gharama zaidi ya godoro na vingine. Kigodoro kile kilipambwa na kutandikwa vizuri sana. Masu, mi kesho kutwa naondoka. Dada ameshanipigia simu huko mjini. Ah, kwani unafanya kazi gani Skola? Biashara tu Masu. Sikutaka kumhoji sana, haukuwa muda wa maswali. Nilikuwa na kiu na maji nayaona. Naanzaje kuleta stori za msiba kwenye harusi yenye furaha? Nilikaribia nikakaa kwenye kile kigodoro. Skola alinisogelea akakaa karibu yangu. Masu, leo nataka unikune haswa, nawashwa. Skola alionekana kuwa na kiu kikali cha mahaba. Kama ni koo basi lilimkausha haswa. Alihitaji japo tone la penzi langu. Alianza kuzivua nguo zake ila nikamzuia. Ndiyo, nilimzuia sababu mimi sio Masu yule tena. Mwanamke kuvua nguo zake mwenyewe ni kosa kwa mabaharia wanaojua maana. Nilimsogelea, nikamkumbatia, nikamnong'oneza. No baby, hakuna haja ya kuponda mawe. Nitapanda nikuchumie. Masu, umejifunza wapi? Sikumruhusu aongee sana. Niliumeza ulimi wake nikaanza kumnywesha juisi ile adhimu. Juisi ambayo ikimwagika chini inatia kinyaa, ila ukiinywa kwenye kopo lake inakuwa tamu kuliko asali. Aliniita Skola baada ya kuona mgeni kawa mwenyeji ghafla, akajipakulia atakavyo. Mgeni mtukutu anaingia chumbani bila kukaribishwa. Nilitaka kumwonyesha Skola kwamba sikuwa mshamba tena. Kwake yalikuwa ni maajabu na hakunizoea vile. Ile geuza geuza kama samaki ilimgeukia. Nilimchambua akachambulika. Nikampepeta akapepeteka. Nikamuosha akaosheka. Na pishi likakubali. Sasa ukabaki wakati wa kuliwa tu. Chumba kile kilikuwa shahidi kikijionea tamthilia nzuri ya mapenzi. Mahaba yalikolea kulia kwa kupokezana. Kushoto kulia na penye utamu tulipongezana. Aliguna Skola. Baada ya shughuli pevu hatimaye tulitua makapu yetu. Kila mmoja akiwa amepata alichofuata sokoni. Mbona unaguna Skola? Hapana, nimeguna tu. Sikutaka kumuuliza maswali mengi. Nilijua mziki wangu kaupenda, ila hawezi nisifia sababu anaamini mimi bado mshamba. Masu, mimi naondoka kesho. Hii kauli ilinitoa mchezoni, ikanirudisha kwenye ulimwengu wa huzuni. Roho iliniuma, nikakumbuka nilivyoteseka kipindi hayupo wa ubani. Nilimkumbuka sana mwandani wangu, na sasa ninayo nafasi moja tu ya kufuta upweke wa miaka miwili iliyopita kabla sijaanza safari ya upweke tena. Nilimwangalia Skola kwa macho yaliyosema. Macho yangu yaliongea kwa lugha iliyoeleweka. Masu, unataka nisiende? Machozi yalinitoka Masumbuko, chozi la mapenzi. He, unalia? Skola alishangaa chozi langu. Hakuamini mvua ile ilinyesha kwa ajili yake. Hivi Masu, unanipenda hivyo? Skola, tangu nikuone umefunga mboni zangu. Macho yangu hayaoni tena.
Masikio yangu hayasikii tena na hisia zangu zote umechukua hatimiliki. Unadhani ataishije kifaranga huyu bila joto la mama yake? Ataishi vipi huyu ndama bila maziwa ya mama yake? Kwa mara ya kwanza niliiona huzuni ya Skola, ila sikuijua maana. Sikujua maana halisi ya huzuni yake, kama ananihurumia kwa kuwa nimempenda au ananihurumia kwa kuwa anahisi maumivu yangu jinsi ninavyomkumbuka akiwa mbali. Masu, lazima niende. Biashara yangu inalegea, wateja wamenizoea, wanamsumbua sana dada. Moyoni nilifurahi kuona mwanamke anajituma. Ni ndoto yangu kuwa na mwanamke anayejituma kutafuta maisha. Ila light ningejua ni biashara gani anaifanya, nisingeweza kumpongeza. Skola alinifuta machozi kwa ncha ya ulimi wake. Hapo ndipo aliponimaliza mwanamke huyu. Mapenzi yake alijua kuyalemba na kuyapaka rangi nzuri iliyoficha maumivu mengi ndani yake. Usiku ule haukuwa wa kufumba macho. Ulikuwa ni wa kubandika na kupakua, kuchemsha na kupooza, kukoboa na kusaga. Mpaka jogoo anawika hali si hali. Sio mimi wala kipenzi changu Skola, wote tulikuwa taabani, tulikuwa nyanga nyanga kwa shughuli pevu ya usiku. Masu, hii mechi mbona ni batili? Kwa nini mpenzi? Dakika 90 zimeisha, za nyongeza zimeisha, penati zimeisha na hakuna mshindi jamani. Basi tuairishe, hakuna namna. Kumekucha Masu, inabidi niwahi basi, usafiri wetu huku na ujua. Natamani kwenda mjini na mimi Skola. Usijali, nitakupatia namba ya simu, ukimaliza shule uje. Kweli baby? Ya. Hakukuwa na mambo mengi muda huo. Ilibidi niondoke mapema kuwahi kusomewa kesi na mama Masumbuko. Niliagana na Skola kwa mara nyingine tena. Niliumia sababu sikujua lini tena macho yangu yatamuona tena. Maana ni kama vile akiondoka ananiachia upofu, macho yangu hayaoni kabisa. Kinyonge nilipanda baiskeli yangu, nikashika njia na kuanza kutafuta kijiji chetu. Mwendo wangu ulikuwa taratibu sana. Nilijikokota kama nyoka aliyejeruhiwa. Mfukoni nilikuwa na namba ya simu ya Skola ambayo sikujua nitapata wapi simu ya kumpigia. Kipindi hicho mtu kumiliki simu ni kazi sana. Nilifika mapema asubuhi kabla hakujakucha sana. Sikutaka kumsubiri mama amke. Nilitafuta angalau mbinu ya kumpooza. Niliona bora nipitilize bustanini nikachukua mahitaji ya gengeni kabisa, ili akiamka ayaone, pengine anaweza kutuliza hasira zake. Nilirudi nikamkuta ameshaamka anafagia uwanja. Shikamoo mama. Marahaba. Haya, ulilala wapi Masu? Aliitikia salamu na swali juu. Kwa rafiki yangu mama. Skola. Mama alitaja jina la Skola kiasi nikashindwa kuelewa mama amejuaje. Hapo ndipo niliamini kwamba mkubwa hadanganywi. Hivi Masu, unasumbukia nini kwa yule binti wa mjini? Unahisi mnafanana? Umetoka kupigana juzi kisa huyo binti wa mjini. Mama, lakini ni jiangalie Masu mwanangu. Gari la petroli haliwashwi kwa mafuta ya taa, na mafuta na maji havipatani. Naona unajifananisha sana na asali, ungali bado chumvi ya mawe. Maneno ya mama sikuyaona maana yake. Siku zote ukipenda hata jambo jema unalitoa kasoro. Unaweza ukaambiwa mkeo au mumeo anachepuka, matokeo yake mtoa taarifa akaonekana mbaya. Nimekuelewa mama, nilimjibu ili afupishe maneno yake. Ningewezaje kuamini kuwa ile supu niliyokunywa muda si mrefu ilikuwa na sumu? Ningewezaje unadhani? Nisingeweza kuamini hata kidogo. Skola nilimpenda na nikamtunuku moyo wangu kabisa. Matokeo yametoka, huna hata habari. Unahangaika na hao wasio na heshima. Binti hana hata radhi yule. Ndo unataka kumletea hapa mimi Masu? Ndo unataka kumleta hapa Masu? Masu, Masu, nitakuachia laana nakwambia. Mama, matokeo yametoka. Nilichukua baiskeli yangu haraka nikaanza safari kuelekea kwenye ofisi ya kijiji. Nilifika nikakuta wenzangu wanaangalia majina yao.
Nilijiunga nao nikaanza kutafuta jina langu lakini sikuliona. Nilianza kupata wasiwasi. Nilihangaika sana lakini sikubahatika kuliona. Moyo ukaingia mashaka. Baada ya kulitafuta jina langu bila mafanikio, nilikata tamaa. Miguu yangu ilikosa nguvu. Ndoto zangu za kusoma zikaonekana kufifia. Machozi yalinilenga, hasa nilipowaona wenzangu wanafurahia baada ya kupata majibu yao. Masu, Masu, tumetoboa mwanangu. Saidi ndiye aliyenikurupusha kutoka kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Nini? Unasemaje Side? Njoo uone, njoo, njoo uone. Niliamka nikamfuata Side. Sikuamini. Alinionyesha jina langu. Ni kweli, kati ya watu 15 waliofaulu katika shule yetu na sisi tulikuwepo. Da, siamini. Ha, Masu, tumetoboa. Side alinikumbatia kwa furaha. Hakika ilikuwa furaha sana. Msoto wa mwanga wa kibatari ulizaa matunda. Nilirudi nyumbani nikiwa na tabasamu pana. Nilitamani nimfikishie habari zile njema mama Masumbuko. Ndiyo maana nilipomkosa nyumbani nilifunga safari hadi sokoni. Mama, mama, nimefaulu. Mama alinikumbatia kwa furaha, machozi yakimlenga. Soma mwanangu, soma mwanangu, soma umuumbue baba yako. Alijua bila yeye haiwezekani mwanangu. Kwani baba yangu yuko wapi mama? Swali lile lilimfanya mama aniachie. Hakusema neno tena. Aliendelea na shughuli zake akipanga vitu kwenye genge lake. Kaa hapa leo Masu. Nataka nikakupikie chakula kizuri sana mwanangu. Umenifurahisha sana leo, alisema mama, kisha akaniacha sokoni akaelekea nyumbani. Baada ya matokeo sasa tulisubiri kupangiwa shule, ambapo nilichagua kujiunga na shule moja jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni furaha nyingine kwangu, nikiamini sasa naenda kuwa karibu na mpenzi wangu mjini. Nilitafuta simu nikampigia kwa namba aliyonipa. Halo, nani? Alipokea mwanamke upande wa pili akaniuliza. Halo Skola. We Skola, simu yako hii. Nilisikia upande wa pili ukiongea. Nani tena jamani ananiita Skola jamani? Mi naitwa Princess. Japo niko mbali ila nilisikia ile sauti. Sikushangaa sababu habari za watu kubadilisha majina mjini ni nyingi sana. Halo, aliita Skola kwa sauti ambayo ilionyesha kabisa kama sio ametoka kulala basi alikuwa anafanya kazi nzito. Skola, ni mimi Masu. Masu? Yes baby. Oh, niambie Bushmani, uko poa? Niko poa, hofu kwako. Nyonga mkaliaini wangu. Huku kwema Masu. Skola, nakuja mjini. Masu, sio sasa hivi, mi bado sijajipanga. Skola, nimefaulu mimi, nakuja shule. Oh, hongera Masu, karibu sana. Ukija basi unitafute please. Sawa Skola, nimeazima simu hapa, kwa heri. Nimekukumbuka sana tabibu wangu. Maradhi yangu yamemisi sindano zako. Yananiuguza makusudi kunikumbusha utamu wa mapenzi yako. Masu, unanisisimua bana. Ushakuwa mwimba mashairi siku hizi. Bushmani, umeendelea? Nilicheka, ila kabla sijatia neno simu ilikata, salio limekwisha. Moyoni nilifurahi sana kusikia sauti ya kipenzi changu. Nilirudi nyumbani, kipindi hicho maandalizi ya shule yanaendelea. Mpaka inafika siku ya kuondoka, kila kitu kilikuwa tayari. Nakumbuka siku moja kabla ya kuondoka, mama aliniita sebleni. Mwanangu, safari huwa ngumu. Kila unapopiga hatua ya kusonga mbele, unakoanzia ni rahisi kuliko unakomalizia. Chonde chonde mwanangu, fuata kilichokupeleka shuleni. Na kuomba siku zote mwanangu, utambue kwamba hakuna mwanamke yeyote atakayekupenda zaidi ya ninavyokupenda mimi mama yako. Uwe na kiasi mwanangu. Mjini kuna mambo mengi yenye kutamanisha. Anasa zote unazozijua na usizozijua zipo mjini huko uendako. Usinisahau wakati wa furaha, ukanikumbuka wakati wa huzuni tu. Masumbuko mwanangu, nilikuita hili jina ili daima usisahau wewe ni nani na unapaswa kufanya nini. Mama alinipa usia ulionigusa moyoni.
Nikaapa kuyafanyia kazi yote aliyoniambia. Asubuhi niliamka mapema, mama alinisindikiza. Nilikuwa na rafiki yangu Side, maana tulichagua shule moja. Tulipofika stendi tulikata tiketi, ila kabla sijapanda gari nilimwona mama yangu vile uso wake ulivyofunikwa na ukungu wenye huzuni. Ilimuia vigumu kukubaliana na hali ile. Nilimsogelea nikamkumbatia mama yangu. Mama, usihuzunike, naenda kukupigania mama. Machozi alinitoka, sio mimi tu, hata mama yangu. Nimeishi chini ya kivuli chake tangu nizaliwe. Nimeishi nikimjua yeye kama baba na mama yangu. Ilikuwa ni ngumu kumwacha mpendwa wangu bila kumbatio la matumaini. Nenda mwanangu, nenda, nenda ukaniletee heshima. Daima nijivunie wewe kwa kuwa na kijana kama wewe Masumbuko. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwisho ya mama yangu pale stendi. Nilipanda gari nikageuka kumpungia mkono, naye akanipungia. Gari likaanza safari. Safari ya kuitafuta ardhi ya Dar es Salaam. Ardhi ambayo ilinipa mateso na maumivu yasiyohesabika. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya simulizi nzuri ya Profesa Masumbuko.